Yes.
Tunaendeleza burudani ndani ya Radio 47 na TV47 siku ya Jumatatu, ikiwa leo ni tarehe 10 na ngapi? 16 7.
Leo tarehe 16.
Unajua bado na marueru ya Valentine. Tarehe 16 Februari mwaka 2026. Naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda hapa
Tupo mitandaoni, tukumbushe tena Tony.
kwenye TV47. Kumbuka kwenye Facebook tuko live TV47 Digital na TV47 Kenya, na pia kwenye YouTube tuko live TV47 Kenya. Pale mambo ni live live, waweza changia, waweza kaa hapo, waweza piga picha yako, kila kitu. Pia TikTok tuko live kwa manufaa yako yote, X na pia ile nyingine ya Instagram iko pale, uweze kufanya mambo yako pale kwenye social media.
Sasa kabla ya kupokea simu za wasikilizaji, kwa kifupi tu niliona La Liga, leo Barcelona wanacheza.
Ndio.
Real Madrid wao walishinda mechi yao. Serie A kulikuwa na mchezo mkali sana, Napoli walienda sare na Roma. Atalanta ikaipiga Lazio. Mechi zimekuwepo, lakini where you stand as a Chelsea fan, hatukuwa na EPL, zilikuwa ni mechi za FA.
Yes.
Umeona draw imefanyika. Unaonaje, unazungumziaje hizi mechi za FA?
Kwanza kabisa pia wale msikilizaji ama msikilizaji wa Radio 47, kumbuka pia TV47 tulikuwa tunapeperusha mechi za FA Cup live siku ya Jumamosi kuanzia mida saa 12 jioni.
Kama itakavyofanyika tena EPL weekend, na matangazo pia yatakupapa hapa Radio 47.
Itakuwa vivyo hivyo hapa Radio 47 na pia kwa pale TV47, kwa hivyo hautamiss lolote kabisa. Lakini mimi nimefurahi sana FA Cup. Kazi rahisi kwetu kwa nilikuwa kule nikitizama FA Cup kule pale Kapseret constituency. Sitaki kusema mkahawa upi, manake sitaki kuwapatia manufaa ya kuweza kufanya advertising, lakini kwa mkahawa huko karibu pale Kapseret ambaye ilikuwa na tashwishi kidogo, mnakumbuka zile siku. Kwa hivyo mechi ilikuwa fiti.
Ile mbao. Vijana walisalimu madirisha.
Vijana walisalimia.
Bala.
Ola mambo wewe.
Yeah. Lakini of course uzuri FA Cup mimi naona kwamba there's good competition in that particular tournament. Kwa hivyo naona itakuwa ni nzuri kabisa. Umeonyesha kwamba hiyo fifth round ushasema kwamba draw ishatoka, na mimi naona timu zitakuwa nzuri sana.
Naam. Manake
Umeona hapo kuna hiyo game ya Newcastle Man City, Chelsea nzuri pia rahisi pale, Wolves pia wako pale.
ni nzuri.
Kwa hivyo things are getting yeah, kabisa.
Manake Liverpool wapo na Wolves.
Na Arsenal of course najua wanatafuta sana kuweza kubeba kufanya treble na quadruple.
Wanacheza na Mansfield. Hao tayari washaingia robo.
Kabisa ndani kabisa. So kwa hivyo this competition is definitely Arsenal's to lose kwa maoni yangu, lakini Chelsea itawapatia upinzani mkali.
Arsenal to lose. Mechi zitachezwa baina ya tarehe 7 na 8 mwezi Machi, raundi hiyo ya 16. Arocho, labda barani Ulaya mechi gani ilikugusa haswa?
Mimi pale pale tu labda tarejea kwenye FA. Arsenal alipata mteremko. Nilitarajia Wigan kukohoa, lakini alizidiwa nguvu, kichapo kichapo kichapo.
Pigwa 4.
Mechi nyingine ambayo pia ilitusisimua ni ile mechi ambayo naona ni kama ulikuwa umewekeza ile mechi Hispania. Manake Atletico ilikuwa mabao zinaingia, naona tu sura yako inachujuka.
Atletico ilichoma. Make weekend ilipigwa na Betis kisha ikaipiga Barcelona Copa del Rey 4.
Yeah.
Afu weekend ikapigwa na Rayo Vallecano 3.
Ukajua hapa
Mashallah. Yaani ungeona sura ya Kauleni kila bao inapoingia
Ziliteketea,
anaumia.
ni sindano.
No, Arocho anarejelea Lucky.
Lucky.
Anarejelea Lucky Eriano tulikuwa naye hapa.
Watu waliumia. Betu zilichomeka.
Kweli Atletico ilichomea wengi.
Hapo ilichoma.
No.
Ilitukanwa.
Mechi ya Atletico hiyo.
Ulikuwa ukitaja tu Atletico ina trend. Unasikia tu mbwa, ng'ombe au mbuzi, mbwa, ng'ombe, mbuzi. Wanafikiri tunatumia cement kuwekeza. Kweli ilichomea wengi sana.
Bala.
Ndio hali ilivyo, ndio mambo kama hayo.
Yes.
Nambari zetu za simu ni 0793047047 ama 0783047047. Lakini kabla ya kupokea simu, najua una mawili matatu, Arocho pia.
Niko na nikisoma hapa kwenye TV47 Facebook kuna Martin Kipto yule mjaja, hivyo ndo anajiita, sema Machakos tuko locked, salimia Papa Arocho. Pia Ali Kauleni ni Martin mwana Manchester City. Hapa nikiangalia kwenye TV47 YouTube hapa namwangalia kuna Christopher Ndegwa anasema Arocho wapi Katela? Tulishakuambia Ali alisema. Juma Wanga kwenye YouTube TV47 anasema Nanyuki niko live.
Keep Job anasema Spurs and AP Bomet fan. Ryan Deno anasema Man City fan. Radzuli hapa ni TV47 YouTube Kitale, niko live, I am watching.
Naam, nitaanza na kwenye X Radio 47_Kenya.
Arocho,
Anajiita Kadori Moto Kubwa, anasema Twiga, nawasikiza nikiwa hapa maeneo ya Kanyamwa, Homa Bay, na anasema tupokee salamu kutoka kwake Daktari Evans Kidero. Anasema wako naye na hivi karibuni atakuwa anatembelea studio za Radio 47. Asante sana Kadori Moto Kubwa anasema anatutazama.
hilo ni jina lake la kitambulisho.
Jina lake ni Kadori, lakini sasa anaitwa Moto Kubwa sababu ana mwili kubwa na mambo yake pia ni makubwa makubwa.
Shughuli zake za kikazi
Venye umesema Ike ni mtu ambaye mheshimiwa ambaye tunahuwa tunacheza golf naye pale Muthaiga.
Atakuja kwenye show hapa, alafu mtaendelea na kupiga golf.
Asante.
Haya, nikiangalia tena upande ule mwingine, naangalia kwenye Facebook ya Radio 47, nisome jumbe moja mbili hivi. Jamaa anasema vipi hapa? Anasema anajiita Sila Fred Nangila. Nawapata na nimewategea sana kuanzia saa 2:30, nikaambia mama watoto kwamba leo ni siku ya 90 plus.
Yes.
Salimia Katela ambaye simuoni, salimia Kauleni pamoja na mwenzako hapo mwana Chelsea, amesema yuko nasi.
Ndio mimi. Asante.
Alafu nisome arafa nyingine hapa kupitia mambo ya Instagram, niweze kuona arafa moja hapa labda kwenye Instagram. Picha ametoa picha ya sura ya sote, ametoa sura yako kwa Landa, ametoa sura yako Kauleni na yangu,
Asante, asante.
yako.
akasema hizi sura za redio ai zinaambatana na sauti. Sasa sijui anamaanisha nini.
Sasa Arocho umetuharibia.
Lakini si wanaona kwenye runinga.
Sio wewe ndio usema sura mbaya ndio maana ameshtuka.
Sasa ameangalia kwenye runinga ya TV47.
Mwambie kamera leo zina tashwishi.
It's been raining.
Manake mwangaza wa Katela haupo. Unaambiwa radio is created for people with voices but no faces. Ametuanika huyu anaitwa nani?
Ametuanika. Kesh Festus anasema anatutizama. Yaani nadhani picha imekuja kwa Rocho akapiga.
Kama akasema Malanda akapiga.
Kauleni
We Festus
Akasema hapa.
hawa.
Jeshimu. Anasema sha yenye iko kazi ni Shabana. Pombe itamwagika kama kawaida, tuko tayari. Huyu ni shabiki wa Shabana Rumba Kevin.
Asante.
Anasema Hasani, tunapata uzuri na Rocho na kijana pale nani kwa Landa.
Yes.
Tupo Juja na kijana anaitwa Kibore. Tunatizama hadi mwisho, kipindi kinaleta raha na shangwe.
Ah, very good. Very nice.
Haya, Radio 47 na TV47, halo.
Halo Hassan Mwana Hali.
Karibu sana mjomba.
Salamia Arocho hapo.
Salama sana.
Arocho baba.
Tuko gangari na kwa Landa hapa.
Hapana, salamia sana Tony wa London.
Nimesikia na nimesalimika, asante. Karibu.
Mi naitwa Pena Langat.
Yes.
Karibu sana Lagatu, uko wapi leo?
Niko Kericho huku.
Chemugei, Chemugei.
Tam achamge we Arocho.
Yeah, missing.
Missing huyu.
Karibu sana baba. Unachambua game ipi?
Nasemaje?
Hey.
APS Bomet ile vita ilikuwa inaanza, si mashabiki wa Bomet, wacha nikuambie.
Tutajuaje haikuwa mashabiki wa Bomet? Maanake kulikuwa na fujo.
Juu gari basi ya Gor Mahia iliingia tu, watu wa Kericho wakaingia kwa lazima kiwanja, hawakutoa kitu.
Ala.
Maanake niliona waliingia na mabasi, mabasi likiingia langoni mashabiki wakaingia.
Wakafuata nyuma.
Ya juu mia hapo nilikuwa security hapo tu.
Oh, ulikuwa
Naona watu wa Kericho si ya Bomet, si timu yetu ya Bomet.
ngoja, ulikuwa umesimama wapi wewe?
Nilikuwa kwake tu, kwa una uwezi zuia watu karibu 100 mtu mmoja au
Oh, ulikuwa security pale.
ya
Wakakuzidia nguvu.
sana sana wa wengi
Na hapakuwa na maafisa wa polisi hapo.
Pole.
Ama wewe ni afisa wa polisi?
ya
Sasa huo ndio security tegemeo, head of security.
Wewe ni polisi?
ya
Oh, wewe ni afisa wa polisi eh? Na mulikuwa kama wangapi hapo?
ya
Manake tulishangaa hakukuwa na usalama ama nini?
Juu hapa vita hakuna, tulikuwa karibu Tatu hapa na tatu hapa.
Hao ni wachache sana.
Oh, ay, wa sita.
Wangewazidi ya wale.
Ya.
Wewe unajua Gor Mahia inaitwa Sirkal?
Hapana, lakini walipata tu alama ya bure.
Kwa nini?
Bado tukae hapo kwa usalama.
Kwa nini?
Ulikuwa nadhani hiyo mechi ni mechi ya KCB?
Hapana, Arocho. Wacha ni njia hii Shabana yenu sasa kidogo.
Hebu haya twende. Hebu jaribu.
Finya.
Ameona pale haiwezekani happy moment.
Juu. Alama 9 sio mbali hapo. Alama 9 sio mbali.
So unaona Shabana inaweza fikia Gor Mahia?
Ya, at least ama hii yetu ya polisi, sijui ni mbaya hata now.
Polisi pia mnafuta coach kila siku.
Kila siku.
Haya, asante baba.
Na tulikuwa na Chemu leo. Chemu anasalimia sana au Arocho.
Asalimia sana Chemu. Anakuja studio siku ile siko.
Oh, aliniambia kweli.
Haya.
Chemu CEO, mpe salamu zetu na umwambie ligi mapambano yanaendelea.
Sawa, asante baba.
Asante.
Asante.
Mechi ni ya Gor Mahia, unawekaje walinzi wa sita?
Sita.
Chemu, this is a big joke.
Hiyo ni mechi ya KCB ndio unaweka maafisa sita.
Chemu, this is a big joke.
Alafu pia yeye is very proud kusema walikuwa sita.
Huyu wa sita.
Sita.
Haiwezi.
Chemu tutaanza kukuita Chemilil.
Amunge toba.
Gor Mahia Sirkal.
Ai.
Alafu unaelewa Gor Mahia walikuwa wamepigwa first leg 4-1.
So lazima
Yangekuwepo ya kusema.
1 2 3.
Halo Radio na TV47. Karibu sana mjomba.
Habari yako bwana?
Salama.
Sasa mimi ni Arsenal upande wa Nguruwe.
Ndio.
Ndio.
Sasa hata mimi sababu ni
Ati umesema uko wapi?
Ni kama yuko kanisani.
Ha?
Halo. Karibu sana.
Arocho.
Hiyo simu ina shida.
Hello.
Reboot simu.
Hapo sawa. Karibu sana.
Arocho.
Yeah, chairman.
How are you, sir?
I'm terribly fine, sir.
Kauleni.
Talk to me, talk to me.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam shekhe.
Habari ya Nairobi, Kenya.
Tuko gangari.
Nairobi tunafurahi alhamdulillah, leo kulikuwa na manyunyu manyunyu kiasi.
Baridi.
Hapa kuna joto ndugu yangu, tunaumia kuumia.
Chairman, unamsahau mwakilishi wa Chelsea kwa Landa.
Manda Shivanga MCA.
Walaza.
Wewe uenda zima simu saa hii uende nyumbani.
Sorry. Unajua mimi ni wa Liverpool.
Ala.
Oh.
Lakini hakuna shida, tunaendelea tu. Karo
Ai.
KCB namna gani KCB yangu bwana?
KCB tukae kwa mada, tukae kwa mada.
KCB iliokota alama jana.
Tuliokota alama lakini
Alama jana.
Kidogo tu.
Kauleni umesalimia sana na ndugu yangu Hassan bin Kingori.
Mpe salamu zangu pia na useme nimemtakia Ramadhani Mubarak.
Asante bwana, asante. Napongeza kipindi
Ndio.
Asante.
na Mungu aibariki sana Radio 47.
Amin rabbil alamin.
Thank you very much.
Kwa kweli nimekamata kukamata kushika, yani nimeshika.
Asante sana chairman.
Tuko pamoja na dini.
Eti unaogopa nini na nini na nini?
Mungu, njaa na serikali.
Mungu, njaa na serikali.
Mungu, njaa na serikali.
Sio e-teams.
Serikali. I like.
Chairman.
Asanteni bwana, asanteni. Shoni ni mzuri kusema kweli. Inapendwa sana na watu wa Voi.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Hey, chairman.
Na hata leo nilikuwa na huyu mwanadada wetu wa sign language. Akanambia kweli hata mtaani watu wanapenda sana burudani na ucheshi wa 90 plus. Kwa hivyo chairman ameconfirm.
Ala. Yuko sawa.
Asante. Thank you.
Na nimemtakia Ramadhani njema.
Kweli.
Naanza nafikiri Jumatano,
Chairman.
Ni wetu Wednesday hapo kidogo.
Alhamisi, na utakuwa unaona kwenye baadhi ya, nimeona mechi za EPL ikifika ile time ya kufungua watakuwa wanapewa break kidogo.
Ndio.
Unakula tende yako, juice kidogo,
Mosala.
Alafu unaendelea.
mambo yanaendelea. Haya, nipokee simu nyingine.
Twende.
Chukua, twende, piga shughuli, piga shughuli.
Halo.
Hello.
Karibu sana bwana.
Habari ya Hassan mwana wa Ali na Fred Arocho.
Tuko gangari na Tony kwa Landa.
Mbona mnasahau mheshimiwa? Nilitoka Eldoret.
Hey.
Karibu sana mwenzetu nani na uko wapi baba?
Hello.
Unaongea na Amodo Magos Pokot Kapenguria.
Karibu, habari za Kapenguria?
Kapenguria.
Kapenguria tuko safi bana.
Ehe.
Huko tunaendelea vizuri.
Ndio.
Naam.
Sasa weekend imeenda, unajua timu kubwa bila kucheza, bila mani kucheza bana, si weekend.
Haya.
Ai, we.
Timu kubwa ni Man U.
Ati Man U bila kucheza si weekend, maana ilikuwa nje ya FA ndo maana. Ilikuwa nje ya FA, kwa hiyo haikuonekana mahali.
Alafu hello. Kuna jamaa anaitwa Nicholas Campbell bana, huwa anasikia 90 plus bana.
Ndio.
Ye ni shabiki wa timu gani?
Yeye ni shabiki wa Arsenal.
Mwana Arsenal.
Angalau walikuwa na mechi weekend.
Yes.
Walikuwa na mechi na Jumatano, bado sio wako na Wolves.
Wako na Wolves Jumatano. Utaipata live hapa ndani ya Radio 47.
Lazima nitakuanga na nyinyi bana.
Ndio.
Asante.
Okay, sawa.
All right.
Kapenguria bwana.
Ametupata.
West Pokot kule.
Bwana.
Lakini alikuwa na ujanja wa kusalimu rafiki yake hapo. Halo.
Hassan mwana wa Ali.
Nipe habari baba, nikiwa na wajomba studioni Arocho na Kwelenda.
Salimia jamaa wa Maon Goal.
Mwakilishi wa Cameroon, habari ya sasa?
Hapo sasa kumbe umenipata siku mingi bwana, siku hizi tumekuwa wengi, simu ya ingi bwana.
Van Persie huyu.
Hiyo sura, hiyo sauti yako ni kama unanyongwa, nani atasahau?
Toka hapo.
Unanyongwa na matokeo.
Sasa Hassan mwana wa Ali.
Niambie baba.
Mimi nauliza Ramadhan.
Ehe.
Unaweza piga yango na yango.
Wakati wa Ramadhan?
Yeah.
Unaruhusiwa na mkeo usiku, unaruhusiwa.
Maswali zako.
Usiwe na wasiwasi, jiunge nasi kama ulikuwa unaogopea hilo. Jiunge nasi, unaruhusiwa usiku na mkeo. Hiyo ndio chambua game yako.
Yani wewe unafikiria tu yango na yango.
Manake alikuwa anajiuliza siku 30 nifunge bila yango
na yango.
Hiyo dini kali.
Chambua game yako ni kali.
Van Persie. Asante baba. Aliwaza tu akaona ai
Yango na yango.
Na kuna mvua imeanza kunyesha.
Wanafunga bila. Halo.
Halo.
Karibu sana bana.
Mimi mtoto kutoka Mumias hapa Tuko.
Kutoka wapi?
Kutoka Mumias Tuko.
Oh, Mumias kutuku.
Mumias East ama West?
Punguza sauti ya TV na radio.
Hiyo hutuhu.
Etuhu.
Halo.
Ametuhula.
Utushire. Utuhu ino kukwisi.
Wamemnyang'anya.
Pike amechukua simu.
Amechukua.
Halo.
Hello.
Karibu sana dada yetu. Ujambo?
Sijambo, mkoje?
Tuko chonjo Hasani kwa Danda Arocho, na tunafurahi sana kusema nawe.
Safi kabisa.
Leo uko wapi?
Kite bado.
Kite.
Huyu ni Ali sio?
Huyu ni Mwende.
Oh, ni Mwende.
An. Halo.
Hello.
Unaendeleaje Kitengela?
Naendelea poa.
Ai, simu yako sijui ina shida.
Sisi hatuna neno. Habari za Kitengela bwana, mlikuwa na shughuli kubwa sana jana.
Huku kwema kina nani hao? Mimi sikuwa.
Unajuaje huku wana unajua?
Kulikuwa na mechi hapo.
Mimi ni mtu wa Shabana na Chelsea ilicheza Friday. So kila kitu yangu iko sawa.
Tunazungumzia Kitengela, kulikuwa na Sifuna FC.
Kulikuwa na Tear Gas FC.
I was not there.
Lakini tupe habari, umeshindaje na unachambua game ipi dada yetu?
Mimi nimeshinda poa. Kila kitu iko sawa, nashukuru Mungu.
Timu zako zote zilishinda. Chelsea ilimrarua mtu, Shabana ikampiga mtu.
Shabana inanifurahisha, yani kila mahali ni furaha furaha furaha.
Na Shabana unacheza na Tusker weekend. Hapo vipi?
Hapo Tusker ikuwe tayari itapigwa 4-0.
Asante, asante, asante.
Ile timu ni mbaya.
Shabana ni mbaya.
Lakini dadangu manne ni mengi we nawe.
Sema 3-1.
Hata matatu mengi. Tusker
2-0.
2-0 sawa, si bora alama.
hiyo mechi mbona naona Tusker ikishinda hiyo mechi?
Tusker gani?
Toka hapo.
Tusker gani?
Hii moja tu hii inachechemea chechemea.
Chabe anakusikiza.
Niko na mkutano naye kesho.
Radio 47 na TV47, halo. Halo.
Halo, halo.
Karibu sana, uko hewani. Nani mwenzetu na uko wapi?
Naitwa Robin, nimetoka Embakasi Village. Mimi ni shabiki mpya.
Karibu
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 sana.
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 Habari za Emba?
Asanti.
Nasikia mmepunguza ndege hazitui na kutoka.
Ati
Aha, wewe uko shabiki wa timu gani wewe?
Usijali.
niko Embakasi Village. Nilikuwa nataka kusalimia bebe wangu
Ehe.
anaitwa Geoffrey Ruto.
Oh, Geoffrey Ruto.
Geoffrey Ruto.
Huyo Geoffrey Ruto
Mko naye hapo? Hebu mpe simu, hebu mpe simu bwana.
Hebu tuseme naye tujue ni
Hebu
Da.
shabiki wa timu gani bwana, au sio?
Hey.
Nataka kujua anashabikia timu gani.
Arojo.
Geoffrey.
Yes.
Salamu zako zimeenda kwa Wakenya. Ai jamani, wapendwa sana.
Valentine.
Unapendwa wewe Geoffrey.
Ai.
Asante Arojo.
Ai, tamu sana rafiki yangu.
Salamia tena.
Safi bwana, shabiki wa timu gani Geoffrey?
Ndio Manchester United.
Ah, Man United eh? Sawa bwana, wewe endelea kumkumbatia.
Sawa, asante.
Asante.
Haya, wako
No.
Asante.
Embakasi Village iko sehemu gani?
Embakasi Village.
Embakasi Village.
Ni
Embakasi Village ni hii iko Embakasi Village ni.
Si ni Embakasi kule nadhani Nyayo.
Moja tu
Nyayo ndio nadhani kuna village.
village ni jeshi.
Embakasi Village.
Kando ya Nyayo kuna village.
Oh, hii Nyayo Estate eh?
Nyayo Estate, yes, kuna village pale.
Nyayo Baraka sio?
Hapo.
Okay.
Kuna village hapo.
Sawa bwana, tutapumzika kidogo.
Yes.
Naam.
Yes.
Tukirejea itakuwa ni awamu ya Call a Friend.
Ndio.
Naona jamaa wametutumia kwenye 24047.
Watu wametuma kala kweli.
Tutawapigia simu alafu angalau tuwarushie maswali yetu matano matano, na usisahau pia Bashiri Game, tutaangalia walivyofanya. Ukiona mwanafunzi mmoja hajaja darasani leo amepata leakage ya matokeo.
Unajua kuna balaa.
Aliumia.
Huyu ana leakage ya matokeo. Kwa hiyo tunapumua kiasi, tunarejea baada ya vijisekunde vya kuhesabu.
Kweli.
Usicheze mbali, unga robo, maana Radio 47 na TV47 90 plus. Mie ni Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Haya.